Kuna kisa kimoja Mishomoroni, alikuja mzee mmoja akakaa kando akasikiliza. Sasa yule mhubiri mwenzetu alikuwa anahubiri na jazba sana, yani anahubiri na hasira. Sasa yule mzee alikuwa na maswali lakini akashindwa kuingia. Baadaye nikamfuata nikamwambia, naona ulikuwa na maswali ama ulikuwa na jambo, mbona umeshindwa kuingia kwenye? Anasema mimi nimeshindwa kuingia kutokana na hii. Nitakupa mifano miwili. Neno njoo, neno moja tu njoo, lakini kuna namna la kulitumia hili neno. Ukilitumia vibaya neno njoo litaonekana ni kwa ubaya. Kwa mfano akanipa mimi nakuita Bwana Muhammad, njoo, utakuja? Yaani nakuita na hasira, njoo. Utaona huyu jamaa huyu, itabidi ni hepe. Lakini njoo, hebu njoo, neno moja, lakini kuna tofauti la kulitumia. Kwa hiyo kuna ile kuongea, unaongea polepole ili watu waweze kukusikia. Lakini ukiongea na jazba wataona hata nikienda pale mimi nitakuwa nashambuliwa tu. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo tunaambiwa maliza ile andiko, mzee usimkemee, mpe amalize. Ehe, bali
Inasema mzee usimkemee, bali umuonye kama baba.
mzee usimkemee, bali tumuonye kama baba. Basi mpe maiki. Haya, karibu mzee wangu. Sijui ungependa utuulize swali sisi ama tukuulize wewe, kwa sababu kuna mambo mengi mimi nataka nikuulize, lakini labda wewe una maswali kwetu. Kwa nini tuko hapa tumeweka mhadhara tunatumia Biblia na Qur'ani, labda maswali kama hayo. Yako maswali ambayo unaweza kuuliza Waislamu, mbona Waislamu mkienda kuswali mpaka mvue viatu ama mpaka muiname mgonge kichwa chini, ama mbona mnaelekea sehemu moja? Maswali kama hayo ni maswali ya kutaka watu wajue. Ama labda una maswali mengine pia, karibu.
Mapema mno.
Ni mapema mno.
Ningependa kama yangu mwenzangu hapa kama amefika.
Au haya, weka tu hapo. Kwa heshima yako weka hapo, mpe Paulo naye tumsikilize. Maanake Paulo ameweka namba 4, ni kama vile yuko bunge kabisa kwa raha zake. Amepiga 4 kabisa, sawa kabisa. Jisikie uko nyumbani.
Hiyo ni suna.
Suna hiyo. Suna ya nabii gani? Haya. Karibu bwana Mr. anaitwa Paulo. Kama wale ambao mjui, mimi namjua anaitwa Paulo. Ama ulibadilisha jina?
Tulikuwa tumeagana utanibadilisha, lakini naona ulishindwa.
Haya, sijashindwa, hatujaonana siku nyingi. Sasa twende polepole.
Kuna Paulo na Sila hapa.
Kuna Paulo huku na Sila huku. Hapa leo tutaombewa. Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Leo wako hapa Paulo na Sila. Leo wataomba milango ifunguke leo waingie msikitini.
Sawa shehe.
Ehe, swali lako swali gani?
Sasa shehe, jana nilipata kidogo mna sikufurahishwa
Hukufurahishwa na jambo gani?
na ile hoja yenu ya jana, mkisaidiana na shehe wangu hapa, ndio huyo.
Ipi hiyo? Abubakar. Ehe.
Naona huwa mnaelemea wengine na si vizuri, maana tunaambiwa tuelimishane katika dini,
Tuelimishane katika dini, sawa.
si kutumia lugha ambayo, I mean, njia ambayo haifai.
Ilikuwa kitu gani kimefanya mpaka jana hukufurahi? Ama ni swali gani ambalo labda walimu walienda kombo?
Si swali nilipata mkielezea jamaa hapa masuala ya sinagogi sijui nini. Hii dhana ningeomba Waislamu tuwache
Dhana gani hiyo?
hii. Mnaambia mtu sinagogi, mnamfungulia pale nyuma, mnaambia unaona ni msikiti ya Mayahudi. Shehe, ndani ya roho yako unajua si kweli,
Oh. Kwa hiyo tukiwaonyesha watu kwamba Biblia ambayo walioandika wameongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu walijua kuna watu watakuja kuisoma Biblia, kuna maneno magumu watashindwa kuyaelewa, wakatuwekea sinagogi ni nini?
ndio. Pale tena wameweka vizuri kabisa lugha ambayo inaeleweka,
Walioweka ni kina nani?
waliotafsiri.
Waliotafsiri kwa imani ya Kikristo wameongozwa na nani?
Nataka tusaidiane.
Nataka tusaidiane. Haijasema waliotafsiri, walioandika ni sawa.
Nakuuliza tu wewe kama Mkristo, hebu subiri kidogo. Hebu waambie watu ukweli.
Ndio tuambie kweli.
Waliotafsiri Biblia kwa imani ya Kikristo wameongozwa na nani?
Ndio. Ndio. Maneno yako hayo.
Ampe wewe nikuonyeshe. Labda wewe maneno yangu, labda wewe hujui. Sema sijui nikuonyeshe. Msomee dibaji. Kwenye dibaji hapo ukianza kufungua tu neno dibaji, wanasemaje hao waandishi?
Dibaji inasema hii ndiyo tafsiri mpya, unaona, mpya ya neno la Mungu
Ehe. Wanasema hii ndiyo tafsiri mpya, tafsiri mpya, tafsiri mpya la neno la Mungu. Endelea.
katika lugha ya Kiswahili,
Katika lugha ya Kiswahili. Ehe.
nayo imefanywa kwa matumizi ya Wakristo kwa kanisa la Mungu katika nchi zote
Ehe. Ndiyo.
kunakosemwa Kiswahili.
Endelea.
Tafsiri nyingi za Kiswahili zilizo mbalimbali zimefanywa siku zilizopita za Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Endelea.
Endelea kisema, tunawashukuru sana watu hao waliofanya tafsiri hizi tunazozipenda, ambazo kwa hizo tumepata baraka kuu za kirohoni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Tumepata baraka kuu za kirohoni. Haya. Tunaomba mwenye gari KCB 4885Y aje kidogo asogeze kwa hapo kama alivyopaki jana, kama pale alivyopaki jana. Mwenye gari KCB 485Y, tunaomba kwa heshima yako, kwa heshima.
Ehe.
Naam. Maiki leo. Kwa heshima yako mwenye gari KCB 485Y uje usogeze kidogo kwa nyuma kwa ajili ya Mungu. Tunaomba kwa heshima yako na kwa upendo wa Mungu kabisa, kama unasikia sauti hii, mwenye gari KCB 485Y sogeza kidogo. Haya, amesikia. Spika hizo kaanguka pale, ikawa tena mtihani, hatuwezi kulipa kioo sisi. Wenyewe tunachanga hapa mtihani. Haya, kioo 30,000 sijui kile kivunjika itakuwa mtihani tena. Haya, angalia haraka haraka kwenye neno Roho Mtakatifu hapo. Wameongozwa na nani?
Inasema zaidi ya yote tumejua ya kwamba Mungu
Ehe. Ehe.
Roho Mtakatifu ametuongoza katika kutusaidia katika kazi hii.
Ehe. Ampe maiki. Nilikuwa nataka hapo hapo tu. Umesikia Mr. Paulo?
Mbona ameruka?
Nimeenda kwenye pointi kwa sababu tusipoteze muda kwa jambo ambalo linaeleweka na watu wasomi, kwamba walioongozwa, walioandika Biblia, nimesema wameongozwa na Roho wa Mungu, na kweli wametuelezea, na wewe unaisoma.
Sawa.
Sasa lete swali lako la msingi.
Swali la msingi, jana mkasomea kijana mdogo hapa ambaye kidogo elimu yake ilikuwa ndogo, lakini nilimwonea huruma, lakini hivyo hivyo wewe hukuchukua utu umuelimishe.
Kama swali gani?
Mkamsomea katika kitabu cha Luka ati siku ya Sabato Yesu akaingia ndani ya sinagogi, ukamwambia fungua nyuma, kama desturi yake alikuwa kuingia ndani ya sinagogi.
Ndio.
Ukamwambia msomaji fungua nyuma, muoneshe sinagogi nini? Msikiti wa Mayahudi.
Ndio.
Ndani ya roho yako shehe, unajua waliotumia neno msikiti wa Mayahudi walikuwa wanaashiria sinagogi, si masjid. Na ndio naona katika tafsiri ya Qurani ya Al-Farsi katika Suratul Hajj, naomba isomwe katika Suratul Hajj kama hii ni Al-Farsi, Ndio.
Suratul Hajj sura 22 aya 40.
Aya 40.
Amsomee.
Naomba isomwe.
Kwa sababu sinagogi, unapotamka neno sinagogi umetamka kwa lugha ya Kiebrania. Unapotamka masjid, masjid umetamka kwa lugha ya Kiarabu. Naelewa vizuri eh? Kwa Kiswahili msikiti, synagogue Kiebrania. Kiswahili walioongozwa na Roho Mtakatifu wametuambia ni msikiti wa Wayahudi. Hayo unapinga nini?
Sheikh spingi, mimi huwa spingi.
Haya twende.
Napenda elimu, huwa spingi.
Haya twende sasa.
Naomba soma ya 40 kidogo tuelewane.
Haya 40 msomee.
22:40 nasema ambao wametolewa majumbani mwao, yani mijini mwao, pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu
Ndio. Moja,
na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa humo kwa wingi.
mbili,
Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule
Mpe.
anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye heshima, na mwenye nguvu na mwenye kushinda.
Ampe mic.
Sasa Sheikh, katika tafsiri ya Al-Farsi huwa ametaja manyumba mbili.
Sio mbili, tatu.
Ana mbili. Hapo hapo. Maana kidogo.
Makanisa, mahekalu na misikiti na nyumba nyingine za ibada.
Sasa mimi na pia Al-Farsi imetajwa sinagogi na msikiti. Naona wametaja sinagogi na msikiti katika tafsiri, ingawaje yangu tofauti na yako, naona ya Al-Farsi.
Wapi sasa imetajwa? Hiyo si ndio Alfarsi hiyo?
Ndio mimi pia nayo. Mimi na zote mbili, Barwani na hii pia niko nayo.
Sasa iliyosema misikiti na masinagogi ni gani?
Al-Farsi kunayo nayo.
Alfarsi hiyo hapo.
Haya, nitakuja nayo samani, nitakuja nayo.
Twende kwenye swali la msingi.
Sasa hoja ni ili wanaoingia ndani ya sinagogi, mwalimu kasema Waislamu hao, sawa?
Hoja yako ilikuwa nini? Wewe unasema ni kina nani?
Kidogo ni kweli hiyo?
Ni kweli.
Matendo ya Mitume tunapata hata Paulo anaingia ndani ya sinagogi anakuwa Muislamu.
Aha, alipoingia ndani ya masinagogi Paulo alikuwa na mambo yake anatafuta.
Ndio.
Nikuonyeshe.
Nisaidie.
Ampe nikusaidie. Kwanza tumuulize Yesu. Tumuulize Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu. Ibada zake anazifanya kwenye misikiti. Uelewe hivyo. Hatukufichi hapo, nakwambia ukweli kwa sababu tunao ushahidi. Yesu ni Muislamu pamoja na wanafunzi wake, ibada zake anafanya msikitini. Aliwaambia nini wanafunzi wake? 16:1 Yohana. Atumwangalie Paulo alipoingia msikitini alikuwa anakwenda kufanyaje huko?
Aya 16:1 kitabu cha Yohana.
Yohana.
Tulikuwa tunangojea hapo hapo.
Hapo hapo hatutoki leo mpaka mtuonyeshe andiko. Wapi andiko Yesu kaingia kanisani? Unibatize nivae msalaba mkubwa wa kuburuza.
Inasema maneno hayo nimewaambia,
Maneno hayo, huyo ni Bwana Yesu amekaa na wanafunzi wake, anasema hivi, maneno hayo naliwaambia,
msije mkachukizwa.
msije mkachukizwa.
Watawatenga na masinagogi.
Anawaambia wanafunzi wake watawatenga na masinagogi, ambao haya masinagogi tumeambiwa na waandishi wa Biblia walioongozwa na Roho Mtakatifu wametuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Yesu anawaambia wanafunzi wake watawatenga na hiyo misikiti au masinagogi. Endelea.
Naam, saa yaja
Yesu anawaambia naam, saa inakuja.
atakapodhania kila awauaye ya kuwa
Atakapodhania kila mtu awauae nyinyi wanafunzi wangu ya kuwa anamtolea
anamtolea Mungu ibada.
Mungu ibada. Yesu anawatahadharisha kabla hajaondoka duniani kwenda mbinguni. Anawaambia naam, saa yaja. Mimi nikiondoka basi kuna mtu atakuja atawatenga na masinagogi.
Na kila awauae nyinyi atadhania kwamba anamtolea Mungu ibada. 26:9 Matendo. Asikiliza hapo sasa. Paulo kuingia msikitini alikuwa na maana gani?
Inasema
Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta nini msikitini Paulo?
Inasema kweli mimi mwenyewe,
Anasema Paulo huyo, kweli mimi mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
nimeona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
imenipasa kutenda mambo mengi
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyopinga.
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Hebu igonge hivi chini.
Hai. Hai.
Hapana. Nimefanya juzi na jana.
Naam. Yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Endelea msomaji.
Naendelea kusema
Maliza.
nasema mengi yaliyopingamana na Yesu Mnazareti. Inasema nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Anasema Paulo aliyafanya hayo Yerusalemu alikozaliwa Yesu. Endelea.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Watakatifu wanaokusudiwa hapo ni wanafunzi wa Yesu, wakina Mathayo, wakina kina Gadi, Asheri, kina Benjamini, hao wanafunzi wa Yesu, hao ndio watakatifu wanaokusudiwa. Asema aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Endelea.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Ndiyo.
Inaendelea kusema na walipouawa
Anasema Paulo, na walipouawa
nalitoa idhini yangu,
uwa, katoa amri uwa, judgment. Paulo anatoa uwa.
na mara nyingi katika masinagogi yote
Na mara nyingi anasema Paulo, na mara nyingi ndani ya misikiti, yani masinagogi yote, aliwaudhi.
naliwaudhi, naliwaadhibu,
Tena asema aliwaadhibu.
nikawashurutisha
Hebu subiri kwanza, unajua maana kushurutisha? Akawashurutisha watu wa masinagogi, watu wa misikitini. Paulo akawashurutisha kwa sababu alikuwa jemedari, komando, amepewa amri na wakuu wa makuhani, hakuna mtu anamzuia. Anaingia msikitini, anawashurutisha wale wanafunzi wa Bwana Yesu ndani ya masinagogi. Unajua maana kushurutisha? Kuwalazimisha. Kufanyaje?
nikawashurutisha kukufuru.
Akawashurutisha kukufuru, wamkufuru Mungu. Wanafanya mchezo na Paulo wewe. Paulo somo yako huyo.
Inaendelea kisema
Ndio umechukua jina lake.
nikawaonea hasira
Tena asema nikawaonea hasira kama mtu mwenye kichaa.
kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Akaenda mpaka miji ya ugenini akawaudhi hao wanafunzi wa Yesu. Wanafanya mchezo na Paulo. Ndio Wayahudi walipomgundua kwamba huyu bwana hafai, 23:12 hiyo ya Matendo. Sikiliza afu nikupe maiki.
23:12
Kuna Wayahudi vidume ambao ni mujahidina ambao walimuona huyu mtu huyu sasa amezidi, wakafanyaje?
inasema
Nini?
kulipopambauka
Kulipopambauka,
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakaona huyu jamaa amezidi. Huyu sasa huyu too much. Ikabidi Wayahudi wakae shura, wakafanya mapatano.
wakajifunga kwa kiapo
Tena wakajifunga kwa kiapo.
kwamba hawatakula
Kwamba nini? Wanafunga suna hiyo, hawatakula
wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
wala hawatakunywa hata mpaka wamuue Paulo. Na kweli walimshika wakamuua kweli. Paulo somo yako Paulo. Somo yako Paulo.
Alikamatwa akakatwa kichwa. Rafiki yake Petero akasulubiwa kichwa chini miguu juu mwaka 37 AD. Hao wawili. Ananiangalia. Maiki inaanza sumbua bwana. Naam. Kwa hiyo kuingia kwenye sinagogi Paulo hakuingia kwa uzuri, na Yesu alimjua, akawatahadharisha wanafunzi wake, mimi nitaondoka, lakini kuna mtu atakuja huyo. Atawafanya vibaya ndani ya masinagogi. Huyo mtu na ni Paulo. Lakini Paulo sasa, kwa sababu alikuwa amefanya mabaya, wakawa watu wanamchukia. Kabla hajauawa ilibidi aseme kwamba mimi sasa nimeokoka. Unajua ukitangaza umeokoka unaonekana wewe ni mtu mzuri, kwamba mimi nimeokoka, basi Yesu amenitokea, kwa hiyo sasa mimi mambo yangu super, nimeacha mabaya yote. Ikabidi wamuache, lakini kuna wale Wayahudi wakamchunguza, akaona huyu mjanja. Ndio akasema nini 12:16 Wakorintho wa pili. Alafu mpe maiki Paulo somo yake. Nimsikilize. Umtetee rafiki yako huyu. Anasemaje 12:16?
12:16 nasema, lakini na iwe hivyo.
Alafu anasema lakini na iwe hivyo.
Mimi sikuwaelemea,
Hebu simama. Kuna Mkristo yote hapa amelemewa na Paulo kutoa pesa akawa Mkristo? Jamani, Mkristo kama ambaye kalemewa na Paulo akaambiwa atoe pesa ili awe Mkristo anyoshe mkono. Si umeingia mwenyewe? Anasema lakini na iwe hivyo. Mimi sikuwaelemea hawa Wakristo, sikuwaelemea.
bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila.
Bali mimi Paulo nilikuwa mjanja nikawapata kwa udanganyifu, kwa hila. Sasa jiulize, kwa nini katumia ujanja na kwa nini katumia hila? Tukianza kumchambua Paulo hapa tutakesha. Huyo jamaa haeleweki, anaenda hivi, anaenda hivi ili watu wasimjue. Lakini alikuwa ni mtu mbaya mno na alikuwa muongo mkubwa. Mara asema mimi ni Myahudi, baba yangu Myahudi, tena nimezaliwa Uyahudini. Aliposhikwa kwenye sema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa, natoka Roma, Itali.
Farisayo mwana wa Farisayo.
Huyo jamaa ujanja alotumia ni ujanja wa hali ya juu, na Wakristo wengi maskini hawajamjua. Ujanja wa kwanza alotumia ni atangaze kaokoka, kamuona Yesu, ili awapate watu wamsikilize. Ujanja mwingine akasema huyo Yesu anayemtokea ni Mungu, ili yeye awe mtume. Ndio akasema nimeenda kwa watu wa mataifa, nimepewa injili ya wasiotahiriwa, lakini Petro yake ni ile ya watu wa tohara. Kwa hiyo kuna injili mbili, moja ya Paulo, moja ya Yesu. Sasa tuulize wewe Paulo unafuata injili gani? Mpe maiki. Ametulia.
Yeah. Sasa nimekuuliza hoja ndogo, umeruka Arabuni, umerudi hujajibu, umechanganyikiwa zaidi.
Nishakujibu. Umeuliza nini? Umeuliza nini? Kama sijajibu, umeuliza nini?
Shehe, Paulo akaingia ndani ya sinagogi akaritadisha imamu mzima wa sinagogi.
Shehe. Wapi imeandikwa karitadisha?
18:7 Matendo ya Mitume. Imamu akaritadi huyo sinagogi unaosema wewe.
Haya. Kumbe kwenye sinagogi kuna imamu eh?
Sasa umesema sinagogi ni msikiti, sawa?
Aha. Sio nimesema mimi.
Sasa mimi naenda na ngoma yako
Mimi sijasema, sema Biblia imesema sinagogi ni nini?
vile unavyoweka, mimi sina shida.
Nasema hivi, usinisingizie mimi nimesema.
18:7, sawa?
Sema hivi kuwaambia hao watu wanaosikiliza, Biblia imesema sinagogi ni
Ndio msikiti wa Mayahudi haina kibla kama
basi usiongeze kwamba ina kibla haina.
yenu ina kibla.
Kuna misikiti mingine pia hapa haina kibla na watu wanaswali Waislamu, nitakupeleka.
Utanipeleka hiyo moja 18:7. Hebu naomba isome vizuri.
Kibla si kibla, hata hapa naweza kuswali hapa na bila kibla na swali. Mbona nielekee?
Hiyo si swala.
Si swala.
Usipoelekea kibla shehe, hiyo ni ukafiri.
Oh, wewe ukiswali unaelekea.
Wewe si mimi. Wewe Muislamu lazima.
Kwa hiyo wewe unapinga Biblia.
Mimi sipingi Biblia shehe.
Biblia imesema watu waelekee wapi?
Shehe tafadhali.
Pe huyo, tusiende huko.
Mimi ni mwalimu, unataka twende huko?
Tutaenda huko baadaye. Soma hiyo andiko lako.
Hebu tuende 18 hiyo
Wapi shehe karitadishwa?
sasa wewe umeguza moto.
Haya.
Tutarudi kwa kibla.
Twende.
Soma hiyo.
18:7.
Soma.
Andiko la kitambo hili.
Alafu utatoa andiko baadaye. Yesu kama aliingia kwenye msikiti ambao ni sinagogi, wewe unaingia wapi? Wewe unaingia wapi na Wakristo wenzako kama kweli unampenda Yesu? Hapo usitoke hapo. Sio babaisha babaisha hivi, unaenda enda hivi.
Yes.
Tuambie wewe kama uingii kwenye sinagogi unaingia wapi? Ukisema kanisa, toa andiko Yesu kaingia kanisani, kama utatoa mpaka kiyama. Alipo alipatikani na aliwezi patikana. Soma hiyo.
Nasema akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi, mpaka mmoja na sinagogi.
Nani?
Na Krispo, inaendelea kusema, mkuu wa sinagogi akamwambia, Bwana pamoja na nyumba yake, akamwambia akambatiza.
Fungua ufunge tena.
Kisha hapo inaendelea kusema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena.
Shehe, shehe, naona kuna shida ya microphone. Mohamed, chukua hii.
2 2 1 2. Now. 1 2 1 2 1 2. Naam, naam, naam. Aya, aya. Sawa. Tutarekebisha, haina shida. Kesho kuja na maiki nyingine inshallah.
Shehe, kwa mujibu wa aliyosoma tunapata kuna mkuu wa sinagogi ambaye Paulo alimbatiza.
Ndio.
Inamaanisha huyu mkuu wa sinagogi aliritadi, sawa?
Wapi imeandikwa alilitaja?
Ukibatizwa wewe ubatizwa msikitini, mnabatizwa msikitini
Wewe hilo andiko umelisikia lakini ama umelielewa?
tena sana,
Hebu arudie kama kweli kalitadishwa.
maana ni mkuu wa.
Sasa haya tukubali maneno yako.
Tukubali maneno yako wewe.
Haya,
Mkuu wa sinagogi,
alipobatizwa akawa nani?
ukibatizwa unakuwa Muislamu tena.
Wewe kwa imani yako ukibatizwa unakuwa nani?
Wanaobatizwa ni wanaomfuata Yesu. 28:18 Mathayo, unajua Yesu anasema watu wabatizwe,
Kwa hiyo yeyote anayebatizwa anakuwa na dini gani?
anamfuata Yesu.
Akimfuata Yesu anakuwa na dini gani?
Unamfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yako.
Ndiyo, unakuwa na dini gani?
Dini wewe ndio unaweka.
Kwa hiyo hawana dini.
Wanayo njia ambayo ni Ukristo.
Kwa hiyo Kristo si dini, ni njia.
Tutaita dini maana katika Kiarabu
Kwa hiyo yeyote anayebatizwa anakuwa Mkristo, sawa?
kabisa.
Very good. Mama yake Yesu kabatizwa na nani ili aonekane Mkristo?
Kuna andiko.
Nakuuliza wewe Mkristo.
Kuna andiko mama Yesu alibatizwa.
Nakuuliza wewe ili uonekane Mkristo, mama yake Yesu nani kambatiza ili mama Mariam awe Mkristo?
Ukinipa aya mama Mariam alibatizwa, ndakujibu.
Kwa hiyo mama yake Yesu si Mkristo.
Alibatizwa wapi? Kuna aya inasema alibatizwa.
Kwa hiyo anayebatizwa ndo anakuwa nani?
Maana tunaenda na
Nakuuliza swali, wacha ujanja wa chura kuruka kurukaruka bila bukta.
shehe, shehe,
Nasema hivi, anayebatizwa umesema mwenyewe anakuwa nani?
shehe,
Usiniite shehe, mimi sio shehe.
na kuomba neno moja, tusiende hivi venye unataka.
Mimi sio shehe. Wewe ndio unataka sasa. Umesema hivi, imamu
Imamu wa sinagogi amebatizwa, sawa?
haya kabatizwa akawa nani?
Msikitini mnabatizwa?
Hatubatizwi.
Huyu aliyebatizwa hapa amekuwa nani?
Wewe tuambie kawa nani?
Maana ameenda na amri ya Yesu 28:18 Mathayo, watu wabatizwe.
Ehe.
Muhammad hakubatizwa.
Wewe kwanza, inna lillahi, hujabatizwa. Sasa wewe uko katika laini ya Yesu tena sana shehe.
Wewe umebatizwa? Mpe maiki huyo. 16:15 Marko. Utajua kama kweli umebatizwa wewe. Ama umebatizwa uongo uongo tu, unaambiwa kaa nikubatize kwenye maji kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwenye maji hapo utakuja kuzama. Shauri yako.
Akitafuta onekani.
Utajua kweli kama kabatizwa huyu. Ama kabatizwa urongo urongo, akaambiwa kabatizwa mpokee Yesu, jamaa anakula michuzi tu. Wewe unabaki unachakaa.
16 15 kitabu ni cha Marko.
15 Marko.
Aya 16 15 kitabu ni cha Marko inasema Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasemaje? Ndio. Mpe maiki kwanza. Maneno ya nani hayo?
Yesu.
Ya Yesu eh?
Yesu.
Anawaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni mote wakahubiri nini?
Injili kiumbe.
Kwa kila Unajua maana kiumbe?
Kiumbe hapa anamaanisha sisi sasa ambao ni wanadamu, viumbe.
Na ng'ombe sio kiumbe.
Ng'ombe ni maana nakujibu.
Jibu swali tu. Nataka ujibu swali. Ng'ombe ni kiumbe sio kiumbe?
Shehe, ng'ombe ni kiumbe.
Very good. Umemhubiria Injili?
Hakumaanisha hivyo. Hakumaanisha hivyo.
Alimaanisha nini?
Aliposema kiumbe, wale watu ambao walikuwa wanahubiriwa Injili. Nani hao watu? Mimi na wewe.
Haijasema watu hapo. Imesema kwa kila
Alihubiria ng'ombe.
Kwa kila
Sawa shehe, alihubiria ng'ombe.
Imesema kwa kila
Sawa, kiumbe.
Ng'ombe ni kiumbe sio kiumbe?
Ni kiumbe, ni kiumbe.
Mshawahi kuwahubiria ng'ombe Injili?
Hakumaanisha ng'ombe ahubiriwe kiumbe.
Mpe maiki huyo. Biblia hiyo ndio itawakoroga sana.
Inaendelea kusema
Inaitwa Biblia.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Endelea.
Aaminie na